Sina zaidi ya haya, nitapenda kumalizia nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale ambao wanasikia na wanatekeleza, sio wale wanasikia kisha wanaasi na kukataa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu zangu, tunazitoa shukurani nyingi sana kwa kadhi wa nchi yetu ya Burundi ambaye kasema mengi mazuri, hakuna maana ya kuyafasiri tena, yako wazi kabisa sana. Yako wazi sana, hatuna la kusema. Lakini kile ambacho mimi nitapenda kusema kifupi ili tumalize na tuondoke. Nani alishaga muota mzazi wake ambaye alishafariki? Yuko mndani? Bado eh? Siku moja nilimsikia mtu ananambia, tena ananambia mimi, hase shekhe, hase waambie watoe humo ndani, sawa? Ase waambie watoe humo ndani mango yale mama yote yale yako kuporte manto. Akaulizwa kwa nini zile nguo zitolewe? Eti unaona kila nikiingia ndani nikiziona zile nguo sinafika namkumbuka mama. Ina maana mama ameshawekwa ndani ya udongo, hataki tena hata kumkumbuka. Akiziona zile nguo anamkumbuka mama. Mama anakuwa adui yako. Kumbe zingebaki pale saa zote umuone kisha ujue utafanya nini. Si ndio hivyo ndugu zangu? Sitaki kusema mengi, lakini acha nikwambie tena kwa ufupi. Siku moja mimi huyu shahidi, kuna mama mmoja ambaye alikufa hapa hapa kwetu Bujumbura. Tukaenda kumzika, lakini yuko na watoto wake ambao wako nje, tena watoto wa kike, watoto watatu. Wakawaga wameteremka kwa pamoja, wakaja wakasema tunataka twende kutembea katika kaburi ya mama. Sheikh, tunaomba utushindikize, wewe unapajua. Nikamwambia napajua. Tukatoka tukenda. Tulivyofika pale tukakaa pale kaburini, nikamwambia kaburi ya mama yenu hii hapa. Wakakaa pale wakaanza kulia. Walivyolia, lakini mimi nikasikia kitu ambacho nilisikia kama vile kinanishtua. Basi wakainua mikono wakawaombea dua mzazi wao mama yao. Kumaliza pale pale, lakini tuko makaburini, tukasimama pembeni, nikawauliza, mwe kuna kitu mlikisikia wakati tulikuwa pale tumezunguka kaburi ya mama? Wakasema eh. Mwe mlisikia nini? Sisi tulisikia harufu kama vile ya wali wa pilao. Nikamwambia nimewauliza kwa sababu na mimi nimeusikia. Wallahi alazim, mimi nilisikia tuko makaburini pale pale Mahanda, nasikia harufu ya wali wa pilao. Kumbe na wao walisikia hiyo harufu ya wali wa pilao. Nikawaambia mnafahamu nini katika huyo wali wa pilao? Wakasema marehemu mama alikuwaga akipata pesa ananunua mbuzi, anapika na wali mwingi, anaita watoto wasiyejiweza wanakuja kula nyumbani. Wakati mwingine tunamtumia pesa, nitumie hela bwana, niko na shida ya pesa. Tunakuja kusikia mama amenunua chakula, anaita watoto waje kula nyumbani. Nikamwambia basi hiyo ni sadaka ambayo mama yenu anahitaji hata kule kwenye yuko, fanyeni hicho kitu. Tulitoka tukapita machunio, wakapita dukani, wakanunua mchele, wakapika, na hiyo hiyo siku hiyo wali ukaliwa. Sasa kumbe vitu ambavyo watu mnavifanya kule makaburini vinafika. Hapa tumekusanya 100,000 na franga 84,000. Mimi nazikataa, sitaki hizi hela. 300,000 na franga 84,000. Katika 500,000 tunakosa 100,000 na franga 16,000. Mimi siwezi kuvikubali. Wazazi wetu lazima tuwawekee 100,000 na franga 16,000. Ongo kweli? Waislamu, ni ongo ni kweli? Nani anasimama haraka anatuletea 10,000, wengine 10,000, wengine 5,000, tupate 100,000 na franga 16,000 kwa ajili ya wazazi. Wanatudai hawa. Hatuna chenye tutafanyaga sisi juu ya kuwalipa hao wazazi, hatuna. Fanya haraka haraka, leta. Mwambie akukopeshe ulete. Lakini hao wazazi jua kama kila chenye tunakifanya kinawafikia kwenye wako. Naam. Wazazi wetu hapa unatoa kwa ajili ya mzazi 100,000 na franga 16,000. 100,000 na franga 16,000 kwa ajili ya wazazi wetu wako ndani ya udongo. Jamani, changamkeni. 100,000 na franga 16,000, 100,000. Malengo yake tueneze 500,000 hapa. Hatuwezi kutoka chini ya 500,000, haiwezekani. Watu 10 tu wa 10,000 10,000 ni laki. 16,000 tunazikosa aje? Changamka bwana.
Mtume kama hutaki kuja njoo. Fanya haraka haraka. Na hizi habari hizi sadaka zinafika huko. Haya, changamka jameni. 100,000 na franga 16,000. Tutakuwa tumeeneza noti moja ya 500,000 kwa pamoja. Watu wote kama hawa, alhamdulillah tumetoa, lakini hatuwezi tukakosa noti 10 za franga 10,000 10,000. Naam. Tuchangamke mara moja inshallah. Tuhesabu hizi kwanza. Maana baada ya ile nasaha ambazo zimetolewa na kadhi hapa, hatutakiwi kusema tena mengi. Watu wako kaburini wanakutana na mengi sana. Mimi hawa watoto wanawake wangekuwa walienda wenyewe wakaja, ningesema labda wazushi. Wallahi nilikuwepo, nasikia pale pale mama Mbanda Sheikh, pale kwetu tunazika. Tuko pale kaburini hivi, walikaa pale wanalia, maki kama vile wanamuona mama yao, lakini harufu ya pilau njoo iko pale. Na mimi niko. Nikasema labda mimi pengine mawazo yangu labda sijui nini, acha niwaulize wao. Wao njoo wakanambia bana pilau kabisa. Wakanihakikishia ilikuwa ni sadaka ya mama yao. Kumbe itawezekana mama anasema jameni, hii sadaka yangu sipendi muitupe, iendeleeni, inanifikia mimi kwenye niko. Sasa hizi sadaka ambazo mnazitoa zinafika kule. Sheikh, ngapi hizo? Tunataka tueneze 100,000 na franga 16,000. Hatuwezi kutoka hapa bila 500,000. 500,000, tuko na 300,000 na 500,000 Sheikh. Tunakosa elfu ngapi tu hapa? Kwa ajili ya wazazi wetu bana. Kaite zingine tena, kimbie. Ngapi hizo Sheikh? Hatuwezi kukosa 500,000 hapa bwana. Si afadhali tupige masimu. Ongo kweli? Njoo changamka na hizo faranga Sheikh. Njoo, fanya haraka. Ngapi hizo Sheikh? Tueleze 500,000. Wewe usikii kama njoo hesabu ya tai ukisema tulipata faranga fulani zinasikilizika. Waita faranga za hazina jina bwana. Wale watu wote mkatoa faranga zikuenea 500,000. Unahesabu vya kubenki Sheikh. Hesabia vya sokoni. Sokoni wapangi pangi, sijui manimero, makichwa cha noti, eh? Tunatafuta faranga ngapi Waislamu? 100,000 na nini? Na 16,000. Nani atatoa 6,000? Hakuna mwiko na 6,000. Leta Sheikh. Leta tujazie huko. Hizo ni ngapi Sheikh? Juu nimesikia kama pako faranga 6,000. Zile 6,000 tunataka tuwatuambie kama tuko na 110,000. Ngapi hizo Sheikh? Hiyo ni 100,000 na 16,000. Hizo ni 6,000. Hii ni 100,000. Tafuta sasa 10,000 sasa hapo. Hapo una ngapi hizo? Aha, hizo ni ngapi? 2,500. Jamani, mfranga 10,000 tunakosa, tuko na 2,500. Tunakosa ngapi? 7,500. Tunazo hatuna? Tunazo hatuna. Tuombe dua twende. Sisi wote tulikosa 7,500. Naam? Hizo ni zile 6,000. Na shekhe anazitoa hapa tunakwenda. Ndio tunakosa. Haya, kaka amezimalizia hapa. Alhamdulillah. Ete kadhi, kuna zaidi tena? Sheikh Omar atuombee dua. Bismillah. Mwenyezi Mungu atujalie, nilitaka kusema hili neno. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe bahati ya kufika siku ya zege. Hiyo ni siku kubwa. Leo tumeona mfano. Hii tumeweka hapa ni mfano wa zege ya chini, haina vyuma hapa chini. Lakini hivi vyuma vya umesikia 120 tunaanza kuinuka. Ongo kweli? Mwanzo wa mvua ni nini? Sasa ferabeto 120, sio mawingu hayo. Si mvua tu tunasubiri. Ya Rabbi, tunakuomba utufikishe. Kila ukiomba dua mwambie Mwenyezi Mungu usiniui mpaka nione zege. Sema inshallah. Bismillah. Kuna mkarimu mwingine ametoa ferabeto 3 Za duze. Umeshasikia? Watu wako wanajituma, wanajua kama ni fera beto za duze. Mkarimu mwingine ametoa fera beto ya duze. Fera beto tatu za duze. Mwenyezi Mungu alipe kheri sana inshallah. Sheikh.